Akimpata mwenyewe anaamsha naye. Sasa kama yupo katikati yetu, mnirehemu sawa sawa na fadhili zenu.
Amen.
You understand? So wengine najua wengine mpo hapa tumekosea sana, ila kwa sababu sasa kazi ya mentor ndio hiyo, anakuambia kuna part ya emotion, sio kwamba unamtokea. Ndio maana nilikwambia pale mwanzoni, wale wadada wote ambao mwili uliwaka ukafikiri ni wake zangu, baadaye nikaona ni wadada, walibaki kuwa wadada na marafiki. Ni vizuri kuwa na marafiki wa kike na wa kiume, wanakusaidia kufanya check up ya mwili wako vizuri, sio ukaitwa Anisi.
Hapo sijamuelewa mchungaji.
So na zile checking zile ni vizuri sana. Checking zile. Sijui tunaenda sawa sawa.
Checking za how?
Kwa hiyo
Za how? How hatujaelewa.
Niende deeper.
Yeah.
Sasa wewe rafiki basi Yani, okay, Mungu akusaidie kwenye mipaka.
Go deeper.
Sasa let me go deeper now. Sasa unaona huyu ambaye nilikuwa namshika mkono, mwili hauna, yeah, brother, yani mwili ndio kabisa hauna cha, yani umechoka, yani ulikuwa unavunjika mwili. Sasa imagine huyo mtu ningekuwa naenda kukutana naye sehemu za vificho.
Hapo sawa.
Kumbuka hapo Watu, hiyo ni night walk, watu wanatoka udini, madaktari wanapita, lakini mimi sina, yani napaswa kusaidiwa tu. So utaelewa kwamba at least tulikuwa tunafanya public walk. So principle number one, chochote mnachokifanya ambacho hamuogopi watu, manake hakina shida. Point number one. Kwa sababu baadaye nilienda kumuuliza pastor wangu, baadaye nilikuwa nakupata shida, nikasema pastor, hivi mbona mimi hivi natajuaje kwamba ninatenda dhambi? Akasema kama upo kwenye daladala umekaa na mpenzi wako pembeni, mtu ambaye unamheshimu akitokea ukastuka, unajua ulikuwa unakosea basi. Lakini kama wewe hujamuoa huyu binti na unaweza kumkisi mbele yangu mkaendelea kukisi alafu mkaniona mkapotezea, basi hiyo kitu sio dhambi. Aliniogopesha. So utaelewa kwamba mipaka yako iko wapi? Ni kiwango ambacho mwili wako una react usiendelee. Kwa sababu kila mtu ana mipaka yake. Kwa sababu kama unaweza kukisi mbele ya watu fresh tu, hiyo sio dhambi. Lakini kama mwili wako utastuka yani dhamiri yako itaogopa kwa kufanya kitu fulani, kukwambia baba hapo unaenda mbali, unaenda mbali, unaenda, rudi, rudi. So kama mimi mwili wangu ulikuwa unaniambia brother, mkono huo brother, mkono huo.
Hatoki hapo. Ahadi ile ile. Hatoki hapo. Haleluya. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Kwa kweli tumepata kile kitu ambacho Mungu awabariki sana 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 sana. Na kwa niaba ya kamati nzima ya Friends of Jesus tunawafurahia sana sana sana, tumejisikia vizuri kwa pamoja na nyie, na kwa vyote ambavyo mmetoa, tunaamini Mungu ndivyo ambavyo amevipanga na ni Mungu ambavyo ameviruhusu. Mungu awabariki sana sana sana, tunaweza tukawaruhusu. Makofi kwa wote.
Hata kama hizo. Wow. Poa watu.
Amina, makofi tena kwao jamani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ahadi ile itatimia kwa sababu umemwamini na hauna. Imba tu kwa ujasiri, maana kwa sauti tena, ahadi ile kwa sababu umefanya nini? Na hauna. Unafanya nini? Unajua ataiti. Makofi, umeimba vizuri, unaweza kuimba Jumapili kanisani kwako. Haleluya, haleluya. Sasa wewe shikilia tu ile ahadi. Sio swala la mke mwema, wewe shikilia ahadi ya Bwana. Haleluya. Are you guys ready for session 2? Are you guys ready for session 2? Ah, sijasikia. Are you guys ready for session 2?
We are ready.
Hallelujah.
All right. Huu zimekuwa nyingi. Vipi? Dada sema dada kaza.
Ah ah, dada kaza.
Ladies and gentlemen, welcome on the stage, Joel Alfred! Along with Ishara Kapapu.
Nitamjua hapo hapo. Woo, woo, woo. Mbona wakaka sasa utatumaliza wadada?
Ishara. Wangapi wameona nguo ya Ishara? Sasa msiseme kwamba rafiki peer pressure. Mimi alichagua mwenyewe. Design hapo alichagua mwenyewe, sikumchagulia.
Sio kwamba umemchagulia.
Masuala ya peer pressure. Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Unaweza kuongeza tena makofi yako kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
So, all right, this place is hot now. This place is hot, hot now. Sasa nataka tu akili yako sasa uirudishe sasa mahali hapo, maana mambo yalikuwa yanaongelewa hapa before, kuna namna ushaanza kuona ile picha imefutika, ulikuwa na mwanza kaondoka.
Mika nywele zitaota.
Yaani na kwa mfano Friends of Jesus iliyopita kaka Paul, kwa kweli kuna break up kama 4 zilikuja inbox. Watu walikuwa wanashuhudia, mimi nilijua tu yule kaka sio wa kwangu. Nategemea na hii DM yetu iko open. Kwa sababu kile ambacho unakitarajia na unachokipata unaanza kuona kwamba kuna kitu ambacho lazima ukifanyie kazi. Hallelujah.
Amen.
Brother Paul, karibu. Uko na mic hapo? Unayo?
Ila po ni mpole.
Sijui kama iko sawa, nadhani iko sawa.
Nafikiri watu wa sound watakuwa wanakusikia. Sasa ili iwe sawa, hebu piga ahadi. Yaani hiyo ndio nyimbo ya siku. Hebu tuangalie kama itakuwa sawa.
So ukikaa kwenye wani tu kwanza.
Jamaa.
Ahadi ile itatimia kwa sababu umemwamini na hauna mashaka, unajua ataitimiza.
Hey.
Ahadi ile itatimia kwa sababu umemwamini na hauna, najua ataitimiza. Haiko mbali, iko karibu. Ukiona wingu limetanda, ujue
Wow, makofi. By the way, kuna historia yoyote kuhusu huo wimbo wakati unauandika?
ilikuwa ni saa 10 usiku nikiwa naandaa The Journey Live Recording.
Okay.
Kuna jambo nilikuwa napitia zito sana. Ehe. Sasa wakati namuomba Mungu anisaidie kwenye hilo jambo ambalo nalipitia,
Yeah.
ndio nikasikia hiyo sauti inaniambia ahadi ile itatimia kwa sababu umeniamini. Kwa hiyo wanaposema ahadi ile itatimia kwa sababu umemwamini, nilikuwa siwaambii watu, nilikuwa naiambia nafsi yangu ahadi ile itatimia kwa sababu umemwamini na hauna mashaka, unajua kuwa ataitimiza.
Wow. Wow.
Amen.
Yes.
Naimba nyimbo tu naburudika nayo. Haya, historia ya nyimbo hiyo hapa. Pitia utunge.
Napitia marejeo.
Asante sana kaka Paul. Brother Mika.
Upitie changamoto.
This is your mic.
Ah.
Yes.
Hebu sema hata hi.
Eti salama.
Habari.
Mbona makelele watu?
Wow, karibu sana. Kwa ambao hawakufahamu kwa kifupi, tuko na nani hapa?
Kwa majina naitwa Mika Lucas Chavala. Kwanza nashukuru sana. Asante kwa mwaliko. Hii ni heshima kubwa. Na hii ni mara yangu ya kwanza natoka na kuongea kwenye Watu wengi kiasi hichi. Kwa hiyo nashukuru sana. Asante sana.
Wow.
Asante sana. Jina langu naitwa Mika Lucas Chavala. Nimeokoka na nampenda Yesu.
Amen. Woo!
Ya, mimi ni mtoto wa tatu kwenye familia ya mtoto wa mwisho kwenye familia ya Mzee Chavala. Wa kwanza ni dada yangu, kaka yangu, afu mimi ni wa mwisho.
Yaani Mika ni wa mwisho.
Mimi ni wa mwisho yeye.
Last born. Ndo maana.
Ya. Na ninaamini na kusudi, nimeumbwa kwa kusudi. Na kusudi langu mimi ni kuiunganisha Afrika.
Wow.
Yes. Lakini mimi naanzia mbali sana katika familia yangu.
Okay.
Kwa sababu katika familia yangu baba yangu alikuwa na wadogo zake watatu.
Okay.
Alafu wote watatu kimsingi wamekufa mpaka sasa hivi, wote walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo ilifika hatua ambapo familia zile zote tatu na watoto wote ilibidi waje wakae nyumbani. Mzee ilibidi awachukue kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni mtoto wa pili alikuwa. Kwa hiyo tulikuwa tuko watu watano tu kwenye familia, all of a sudden tukawa tuko zaidi ya watu 12, 15.
Okay.
Maisha yalikuwa ni magumu sana. I came from very humble beginning. Na lakini ile ilipanda mbegu ndani yangu. Kwa sababu mzee wangu siku zote ana huo moyo wa kuwaleta watu pamoja karibu. Sio tu familia lakini hata watu wengine pia. Kwa hiyo nyumbani ukifika unaweza kukuta watu wa namna mbalimbali wapo. Na nadhani ile ilikuwa ni mbegu ambayo ilipandwa moyoni, na nilipokuwa nakuwa nikawa najikuta tu mimi ni mtu ambaye natamani niwalete watu pamoja.
Pamoja.
Ya. Na nilikuwa sifahamu, lakini baadaye ndio nikaja kuona kumbe ilikuwa ni kusudi. Kwa hiyo nadhani miaka kama sasa hivi miaka kama 6, 7 ndio nikagundua sasa. Huko nyuma nilikuwa nafanya, ila baadaye nikagundua kwamba nimeitiwa, I was born for this.
Wow. Ambaye nashare naye vitu vyangu vingi na vya karibu sana. Sijui umeelewa sasa hapo, eh? Na jidefend kwa sababu ninamhofia. Yaani mkishakuwa washikaji sana lazima muwe namhofia. So he's my friend na ni mtu ambaye amenisaidia asilimia nyingi sana kupitia Roho Mtakatifu kufika hapa ambapo nimefika. Hebu makofi kwa ajili.
Woo!
And I truly honor him as a man of God. So much as a man of God. He's my friend, but I truly honor him as a man of God. Welcome, my brother.
Thank you, sir.
Watu sasa ndio hawajui jina la kwanza, la pili wala la tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamtukuza Mungu na Ishara Kapapi Pichen.
Nakwambia kama mpole.
Ishara karama za Roho Mtakatifu inaitwa ishara za Roho Mtakatifu.
Kumbe ni ishara, ishara.
Kapapi ni kale ka ubao kadogo. Alafu picha ni Kijerumani, maana yake chukua.
Ah, kwenye ubao.
So pamoja na udogo nilionao na kile kidogo nilicho nacho kichukue kama kilivyo.
Wow.
Amen.
That's me.
Amen. Sasa huyu ndio ishara, mimi ni miujiza. Makofi.
Ishara na miujiza.
Asante sana. Kubwa sana when it comes about you. Hapakuwa panaongeleka kikawaida when it comes about you. Tunatamani kujua the secret behind your passion, the secret behind the ambitions that you have, the secret behind the whole journey ambao kuna mahali imekufikisha. Sasa tunaupata ule mfano halisi wa kwamba ili uwe waziri mkuu kama Yusufu lazima utokee mahali, so that when you come out of that. Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kwa kila ambaye aliomba, Mungu awabariki sana.
Amen.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu waliookoka. Mzee wangu mimi ni mchungaji by the way. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia ya watu waliookoka, lakini niliamua mwenyewe kumfuata Yesu nilipokuwa na miaka 16. Kabla ya hapo mimi nilikuwa ni msanii wa Bongo Flava by the way.
Yeah.
Yeah.
We, acha basi.
Na nilikuwa niko chini ya record label ya babangu kiroho sasa hivi Pastor Fred Msongo.
Ah ah. Hiyo noma. Yaani mmeokoka wewe na mchungaji wako.
Wow. Kumbe sasa ni meneja na msanii wake.
Yeah. Yeah, alikuwa ni producer wangu pia. Kwa hiyo tulitikisa kipindi kile kidogo Iringa kule.
Acha basi.
Kwa hiyo nilikuwa hivyo na maono yangu mimi nilikuwa nataka nije kuwa mwimbaji muziki.
wa Bongo Flava. Lakini nilipokuwa na miaka 16, nakumbuka tulikuwa tuko kwenye Easter Conference. Siku tatu tulikuwa tunafanya kule Iringa, na kweli nilikuwa nimeenda kuimba, lakini nilikuwa naimba kama Bongo Flava hivi, ila naimba tunamwimbia Yesu. Siku ya tatu mchungaji alikuwa anahubiri kuhusu Yuda alivyomsaliti Yesu, alafu akawa anasema wengi wetu hapa tunamsaliti Yesu kwa matendo yetu. Alafu wakati anasema wengi wetu, kumbe ananionyeshea mimi.
Ananyoosha mikono.
Yaani anazunguka anazunguka akisema unamsaliti Yesu, amedondoka kwangu. Kwa sababu ya ile fear na ile hofu nikasema aisee, sitaki kuwa kama Yuda, ngoja nimpokee Yesu. Kwa hiyo kikweli mimi nilipokea Yesu kwa sababu ya uoga, ya fear.
Okay.
Yes, lakini pale ndio maisha yangu yalibadilika kwa sababu miaka 16 hapo sasa nikaandika ramani ya maisha yangu.
Wow.
Nakumbuka niliandika vision yangu mpaka siku nitakapokuwa niko tayari kufa.
Wow.
Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa niko form 2 ndio namaliza naingia form 3. Kwa hiyo nikaandika nikimaliza form 4 nataka niende shule gani, nikaandika nikimaliza high school nataka niende chuo gani, nikaandika baada ya chuo nataka nifanye nini, nikaandika kila kitu. Wakati na miaka 16 ndio nikaandika hadi maono sasa baadaye ya uongozi, na nikaandika, alafu nikaandika kwamba okay, nikishafika miaka hii nitakuwa niko tayari kufanyaje, kupumzika, nitakuwa nimeshamaliza kusudi. Kwa hiyo nikachukua yale maono nikampelekea mzee. Mzee aliombea sana na mimi nikawa naiombea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni transformation, na kweli Mungu akaanza kuyafanya kama vile ambavyo nilikuwa nimeandika. Right, nikamaliza form 4, nikaenda high school, nimesoma Minaki, nimesoma EGM.
Wow.
Okay.
Kabla sijamaliza, mimi nilikuwa sitaki kusoma Tanzania. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa niko form 5, nikawa nafanya maombi ya kwenda kusoma chuo kikuu. Na kwa chuo ambacho mimi nilienda kwenye maombi ya kufunga na kuomba kuanzia Ijumaa, Jumamosi, na kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Maombi yangu ilikuwa ni haya kwamba Mungu, kama naweza nikaongea lugha ya mbinguni ambayo mwenyewe sielewi, nipe lugha ya Kiingereza kwa ajili ya kuhubiri.
Kwa nini kizungu?
Kwa hiyo nilimwomba Mungu siku ya Jumapili, nimeitwa, nimealikwa sasa niende nikahubiri, nimesimama pale, watu wote ambao wananifahamu wa shule yangu Minaki walikuwa wameinama hivi chini. Wanajua huyu kwamba hawezi afahamu. Kwa hiyo wananionea huruma, ni ile moment ambao wao wananionea huruma, huyu jamaa atasema nini? Na mimi kama nimeshajipanga hapa, nikifika nitaimba kidogo, nitaabudu kwa dakika kama 15, nivute wingu. Nivute wingu, baada ya kuabudu tutaomba. Nitaomba hata kama dakika 10, yani nitaomba, nitajisikia tu kuna roho ya kuomba, niombe. Tayari dakika 25 zitakuwa zimeisha. Baada ya hapo nitasoma Biblia. Nahitaji kusema mstari mmoja wa Yusufu, lakini nikasema nitasoma chapter nzima ili nisogeze muda mbele. Nishamaliza, nitatoa maneno yangu pale dakika 3 ngapi, alafu nitakuja kumaliza na maombi, kuitisha nafsi kwa Yesu na kumaliza kwa maombi. Nikawa nimejiandaa, ni kweli nimeenda pale nikaanza kuimba. Nimeimba, ni ile moment, sijui kama waimbaji huwa inawatokea ile moment unaimba alafu unakuta mdomo mkavu, yani hata mate hakuna, hamna uwepo, hamna wingu. Nimeimba, nikajua nimeimba muda mrefu, naangalia dakika ni dakika 2. Sio dakika 10.
Waimbaji tunaelewa siku hizi.
Tumeingia kuomba, tunaomba, tunaomba, tunaomba dakika 1 na nusu. Kwa na dakika 3 na nusu ndio na sasa nimefungua Biblia naanza kusoma chapter nzima. Nasoma kuanzia mwanzo, ila nilipofika katikati nikasema hivi, kwa nini sina imani na Mungu wangu? Kwa nini nasoma hivi vyote ambavyo sitaki hata kuvielezea? Sijui hata kusoma, yani hata kusoma nahangaika, ni broken. Basi nikafunga tu Biblia nikaanza kuongea. Muda nimeshituka kwamba ninazungumza, ilikuwa ni mtu mmoja ananiletea kimemo kwamba iseme umepitiza muda, ibada ya pili inatakiwa kuanza. Alafu naangalia hivi watu
Wanaelewa.
wakati nahubiri naangalia hivi watu wako hivi.
Umetoka kwenye
Wanashangaa. Alafu tunarudi shuleni wanasema kwamba wewe siku zote unajua Kiingereza, kwa nini unajifanyisha ulikuwa hujui Kiingereza? Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nikiwa vibaya kiroho siwezi kuflow. Kwa sababu nilipokea
Okay.
Kiingereza.
gift of tongue. Mungu alinipa Kiingereza. Ilikuwa ni kwa maombi.
Wow. Woo! Hey, amazing.
Na ilikuwa ni neema ya Mungu. Kwa baada ya pale sasa nilipoenda chuo ndio sasa nikasema sasa I want to brush myself, kwa sababu nilikuwa naongea Kiingereza kama nanena kwa lugha. Kwa hiyo nilipoingia kule nikatafuta marafiki fulani na huwa Rafiki yangu mmoja kutoka United States, another one Canada, mwingine alikuwa anatokea Australia. Nikasema nyinyi mtakuwa my best friends, walikuwa wako watatu. Kwa hiyo nikawa naenda na brush vile jinsi anavyo pronounce na nini, na Mungu akawa ni mwema. Kwa hiyo long story short, ni neema ya Mungu, hakuna siri nyingine.
Wow.
Wow.
Amazing, amazing.
Kaka Poa, karibu. Alifika saa 3 na alipita saa 11 asubuhi. Na alipita vizuri kabisa. Watu wengi wanakutazama na wanakuangalia. Nilikuwa naongea na Joel backstage, tulikuwa tunamsimanga. Joel akasema Kaka Paul amesustain kwenye game kwa muda mrefu, yupo vizazi vyote. Aliposema vizazi vyote, pa miaka yangu, umri wangu wa uhalisia, so Instagram ukanijia. Uliponijia nikakumbuka ni kweli. Toka niko mtoto ni kweli. Sasa that's the glory. Huu ni utukufu ambao umetokea na uko mbele za watu. Inawezekana wewe haufahamu, lakini it is what it is. Ama nadanganya? Wangapi mmekuwa mkimsikiliza Kaka Paul toka mkiwa watoto?
Ah, hapana jamani.
Huku ndani tuko umri upi?
Nyie ni watoto mlianza kumsikiza tukiwa.
Ni siri gani ambayo iko nyuma ya kitu ambacho wanakifanya?
Wow.
Kitu ambacho kinaonekana sasa hivi kwa mbele, lakini behind it kuna vitu vingi ambavyo umesema katika kuandika nyimbo yako ya Ahadi, there is something ambao ulikuwa unakipitia, then ikaja nyimbo ya Ahadi. Ni siri gani ambayo iko nyuma ya utukufu ambao huku nje unaonekanika, lakini watu wengi hawaufahamu? Nataka kuwa kama Kaka Paul, nataka kuwa kama Kaka Paul, lakini watu wengi hawafahamu.
Okay, acha nianzie, si naanzaje, lakini sawa. Hakuna siri kubwa ambayo imeniweka hapa nilipo mpaka leo, na hata kuna wakati mmoja nashtuka kwamba yani inakuwaje, kwa sababu mawimbi ni mengi, wanaotaka pia uanguke ni wengi, wasiokupenda pia ni wengi, majaribu nayo ni mengi. Kwa hiyo ukiangalia hivyo vitu vyote unagundua kwamba yuko Mungu. Yuko Mungu ambaye huyo ndo ananisustain.
Hiyo kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, hebu declare hayo maneno kwa sauti kabisa, wala usiogope. Declare hayo maneno kwamba kile ambacho kiko ndani yangu kinakwenda kumanifest katika jina la Yesu.
Amen. Katika
Ule mahusiano ninayohitaji na Mungu, ule ukaribu ninaohitaji na Mungu, ule ukaribu ninaohitaji na Baba, for me to discover my purpose, for me to navigate katika hiyo barabara. Hebu mwambie Mungu, mwambie Mungu, inua tu sauti yako mahali ulipo. Declare hayo maneno, mwambie Bwana, nifanye kama ambavyo unataka.
Wakuu, msimwogope Mungu. God listens to your prayer.
Amen.
Ye Mungu ndo anaijua kesho kuliko hata wewe unavyoijua. Duniani. Kusudi lilitangulia sisi kuumbwa. Pendo la Mungu lilitangulia kabla ya vyote. Asante kwa kuwa tumesikia rehema zako, tumesikia neema yako. Mungu, ninaomba neema itutangulie, lakini ninaomba rehema zituite karibu na wewe. Hatukustahili kusimama wala hatustahili. Hamna siku ambayo mmoja wetu atastahili kusimama mbele zako, ila rehema yako imekuwa invitation. Lakini kwa wakati huo Mungu haukuishia hapo, ukatoa neema kwa ajili ya kila mmoja hapa ndani ili aweze.
Na huu ndio tofauti mkubwa. Listen to me. Huu ndio tofauti mkubwa wa Bethel na El Bethel.
Asante.
Nitaliita Bethel. Hii ni nyumba ya Bwana, nitaita Bethel. Lakini haikumpa assurance ya kuprosper. Bado alienda na akaaso miaka na miaka bila result yoyote, mpaka aliporudi Bethel. Mungu alipojifunua akamwambia, kuanzia leo sitatembea na wewe kwa mafunuo ulionayo ya Bethel. I will be to you El Bethel. Ina maana Mungu wa nyumba hii, sitatembea na wewe tu kwa sababu unajua kwamba hili ni hekalu langu, but I will be your God. Hii ni Zaidi ya utukufu wa mwisho. Hii ni zaidi ya neema ya Omega. Hii ni zaidi ya utukufu wa Omega.